Kwa kufata video yetu ya leo.
Bwana asifiwe, watazamaji. Kwa majina naitwa Ifra Nur Warsame, hiyo ni jina ya Kisomali, na jina ubatizo ni Victoria Yohana. Kidato cha tatu, Yesu akanitokea mimi kwa room chumbani kwangu ambaye nilikuwa, yani chumbani kwetu ambaye nilikuwa nalala na binamu yangu anaitwa Farhia. Yeye yuko kitanda huku, mimi nalala huku. Yesu alinitokea kivipi? Kulikuwa mwanga mkali ilikuja, tulikuwa tunaogopa, tunazima, hatuzimi bulb. Bulb inawaka kwa sababu ya kuogopa. Yaani mwanga mkali ilikuja kwamba ilizima ile bulb ambaye yani mwanga mpaka ufanye macho hivi, yani kwenda kuja kuangalia vizuri. Yesu amepaa pale. Sasa mimi mara kwanza nilikuwa nasikia sauti inaniambia Ifra, Ifra. Sasa mimi nafikiri binamu yangu, namwambia acha kunisumbua nilale. Wewe unanisumbua unaniitaita nini? Lakini vile anarudia kuniitaita, ile sauti inaendelea kuja karibu karibu, mpaka anakuja kama masikio, sauti kubwa zaidi. Mwisho nikaogopa, nikaamka. Nilipoamka kuangalia, nikaona Yesu amepaa pale, yani kama amehang. Hayuko chini, hajakanyanga kichwa, amehang, hajakanyanga chochote. Sasa nikaogopa. Nikaanza kuogopa. Kwa sababu nimeogopa, nikasema huyu ni jini au ni nani? Kwa sababu kwa Waislamu kuna jini Waislamu na jini wa Kristo, vile wana believe wao ya kwamba kuna jini wa Kristo na jini Waislamu. Ya kwamba jini Waislamu ni wazuri, lakini jini wa Kristo ni wabaya. Sasa na saa nyingine ukijiuliza ya kwamba jini ambaye amelaaniwa na shetani, amelaaniwa na Mungu akarushwa huku duniani, lakini kunasemekana kuna jini ambayo yuko mzuri. Sidhani kama kuna jini aliyebaki kule Mungu alimbakisha kule, wote walishushwa na kalaaniwa. Lakini Waislamu wanasema kuna yule mzuri na yule mbaya. Sasa kwa yale tulikuwa tunafundishwa mambo majini, nikadhani yule ni jini. Nikaanza kukemea kwa Kiislamu nikisema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hiyo ni kukemea. Lakini ile a'udhu billahi bado haondoki, yupo. Sasa ndo akaniambia kwa Kisomali, mimi ni Isa bin Maryam, na bila kupitia mimi huwezi kuona ufalme wa mbinguni, na nimekuchagua wewe katika familia yako uweze kuokoa familia yako na jamii ya Kisomali kijumla. Na yale ulikuwa unafanya tangu utotoni na dhehebu, yani tofauti na imani yako, ni mimi nilikuwa nafanya ufanye. Ndio nikasema okay. Kumbe yale nilikuwa nafanya katile naongea vitu vingine tofauti na imbisha sijui naomba sijui nafanyisha nini. Yale kumbe yeye ndio alikuwa anafanya mimi nifanye. Akaniambia nataka uambie familia yako ukweli ya kwamba mimi bila wao kupitia mimi ama kukiri mimi hawawezi kumuona mfalme wa mbinguni. Hawawezi kuona ufalme wa babangu. Waambie. Sasa mimi nikaambia nitawaambia vipi? Nitawaanzia wapi? Kwa jamii yetu ambayo unawajua walivyo Wasomali. Wao na Kristu, wa Kristu ni kitu tofauti, ni moto na petroli. Yaani hata ukitaja wewe ni kuuawa tu na visu. Ndaanzia wapi? Akaniambia kumbuka na mimi niliteseka msalabani kwa sababu yako. Hapo hata sijui msalaba ni nini. Lakini ananiambia. Hapo akaenda, balbu ikawaka, akarudi tena siku ya pili. Siku ya pili tena akakuja vile vile. Sauti yale yale ananiita. Ananiambia bado hujasema, nimekuambia useme. Nikamwambia mimi naogopa, nasemaje? Ananiambia lazima useme. Waambie mimi ndo njia tu. Na kweli wakati nilikuja kuingia kwa imani vizuri, nilikuwa kitu kwa kuna aya moja katika kitabu cha Qur'ani 43:61, Allah mwenyewe anasema hivi, ujio wa Isa bin Maryam ni ishara tosha ya kuonesha mwisho wa dunia imefika. Na akaendelea kusema hapo chini ya kwamba na hiyo ndio njia iliyonyooka. Kumbe na yeye alikuwa anajua njia iliyonyooka ni nani? Ni Yesu. Kumbe ndio kwa maana hata Yesu alikuwa ananiambia wakati ule, bila kupitia yeye sitaona mfalme wa mbinguni. Nilikuja baadaye kuona ile aya nikasema kumbe yale alikuwa ananiambia ni kweli. Kwa sababu Allah mwenyewe amesema hiyo ndio njia iliyonyooka. Basi hapo nikaona hapana. Nikasema nitasema, nikaanza kubabaika kwa sababu sasa sielewi ni mwanadamu ni jini naongea na sasa nilikuwa natetemeka. Kwa mwenyewe hata kama ni wewe mwanadamu kama wa kawaida, ukiona mtu amehangvara na kuongelesha utakuwa na wasiwasi. Nikawa natetemeka. Nikasema nitasema kesho. Lakini hata kesho yenyewe kuanza kutamka kusema nikashindwa, naanzia wapi? Nikashindwa kabisa. Niliposhindwa siku ya tatu sasa akaniambia leo sitoki hapa paka uambie. Siku ya tatu kuja sasa. Nikaona bwana hapa sasa mambo yamekuwa hatari kwangu. Nikaamsha yule binamu yangu, nikamuita, nikamwambia njoo, unaona nani pale?
Kuna kitu naona pale, ananiambia mimi sioni. Huoni kabisa? Mimi sioni. Na balbu inawaka. Eh, inawaka tu. Kwani balbu imezima? Na kweli balbu imezima, lakini anaona inawaka. Sasa Yesu akabatasamu akaniambia, sijamchagua yeye, nimekuchagua wewe, wewe ndio kwa maana unaniona. Ah, mbona ikakuwa mtihani kwangu. Sasa na huko anaendelea kuniambia uambie kweli. Sasa mimi najaribu kuongea naye kumwambia nitamwanzia wapi? Binamu yangu anashangaa ninaongea na nani? Anauliza naongea na nani? Ananiambia mwambie. Ikabidi niseme tu, nikamwambia mimi naongea na Isa bin Maryam, amesema bila kupitia yeye hatuwezi kuona ufalme wa mbinguni. Yaani hatuwezi kuingia peponi kwa Kiarabu au tuseme Jannatul Firdaus. Hatuwezi ingia bila kupitia yeye. Akaniambia ah, hii mambo ya nini shetani hiyo. Sasa kuona kweli si lazima naongea na mtu na niko serious. Akatoka nje kwenda kuita shangazi yangu ambaye ndo mama yake. Mama yake akampigia mandugu zangu wote wakakuja pale. Kuja pale sasa hawajaingia direct kwa nyumba. Wakachungulia kuanza kuniangalia. Wanaongea kweli na mtu. Na kweli nilikuwa naongea, niko serious kama naongea na mtu ambaye anapo pale. Sasa wakati nilikuwa naendelea kuongea, wakaingia akaniambia, wewe unaongea na nani? Huku sasa hawa wananitisha, wanataka kunipiga na huku nayo naogopa. Yule yuko pale ambaye amehang pale yuko ananiambia mimi niseme niwaambie, niko katikati yani sasa hapo na babaika naogopa. Ikabidi niseme. Nimeambia ni Isa bin Maryam alikuwa hapo ameniambia ya kwamba bila ya kupitia yeye hamtaona ufalme wa mbinguni. Kwanza kaka yangu akanipiga ngumi, hii jino ikatoka. Hii jino baadaye tukaweka baadaye. Akanipiga jino. Damu ikaanza kutoka na huku kuvimba. Akaniambia tumekutoa kule bado unaendelea na mambo yako hujaacha. Nikamwambia mimi sasa nitaacha, niambiwa yuko hapa muone, nikaanza kulia sasa. Wakaona kwamba jini imeniingia mimi. Kwa sababu hawa wana believe jini, mapepo ya majini ikikuingia. Kwa hivyo kwa maana kwamba kuna jini wa Kristo na jini wa Muislamu. Ya kwamba majini wa Kristo ndio wameniingia mimi. Ikabidi kesho yake watafute makondoo wa kuchinja ili waite mashehe wanisomee mimi Qur'ani. Na katika kitabu ya Qur'ani kuna aya zinaitwa ayatul ruqya, ni aya za majini, ambaye mtu akiwa na majini unaweza kumsomea, na hata ukitaka kumroga mtu kumtumia mapepo ya majini unatumia hayo hayo. Basi kesho yake wakaita hizo wakaita hao mashehe na wakaleta mbuzi hizi mbili. Moja sijui anasema kichwa nyeusi, nyingine kichwa nyeupe, kulingana na ile masharti yao. Nikawekwa katika chumba moja hivi. Wakanikalisha pale. Kesho, sasa ndio kesho yake asubuhi. Nikazungukwa na mashehe kama watano na fimbo. Hiyo fimbo wakati wanakusomea zile aya majini ati wanachapa majini itoke. Na hiyo jini iseme ilitoka wapi na ilitumwa na nani. Wakaendelea kunisomea hizo aya ruqya ambayo ndio aya za majini. Huku akinichapa nikilia nikisema jamani mimi sina majini. Mimi sina majini, mnanipiga bure naumia. Mnaona kama mnapiga jini lakini ni mwili wangu mnaniumiza. Hawa hawasikii. Nikaanza kulia sasa, nikaanza kumwambia ewe Yesu ama ewe Isa, kama ni wewe kweli ulinitokea basi angalia maumivu ninapitia hapa, basi niokoe. Na hiyo adhabu napigwa hapa. Kama kweli wewe ndo ulinitokea ni wewe. Kweli baada ya kuomba na nilikuwa nalia, lakini sasa singeomba kwa sauti wanisikie yale nasema, nasikuwa naomba kwa moyo. Yesu akaja katikati yao pale, mimi tu namuona. Akaniambia ile Qur'ani wanasoma itakuwa kama ni wimbo ya lala bayani, wimbo kunimbia ile mtoto lala. Na ile fimbo ananichapana itakuwa inanipapasa, mimi nitalala fofofo ya usingizi unono, lakini nitasikia yale ambayo watakuwa na bishania wao. Kweli baada ya muda nikasinzia kabisa, nikalala, yani mpaka na koroma naanza kufanya krrr, lakini hao wanaendelea kufanyaje kunichapa. Lakini sauti nikaanza kusikia sikio yangu wanabishana, nasema ni jini imetoka. Ah, na ni vipi tunampiga na hasikii na hizi fimbo zote. Wakaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe. Sawa, sasa wameacha kunipiga, wakaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe. Kutotofautiana ile maneno yao kubishana, ikabidi sasa wakatoka nje. Wakatoka nje, mimi nililala kama saa mawili. Nikakuta sasa ndo wanapakua chakula wanapika. Wanapakua chakula wanapatia watu wale. Wao wakaniletea mimi chakula. Lakini waliponiletea chakula na ile nyama, sauti ikanikujia ikaniambia usile hilo chakula. Waambie ya kwamba kafara yako ilimalizwa msalabani, wewe huli ile nyama kwa sababu imechinjwa kafara ya majini. Mimi nikamwambia hivyo ya kwamba kafara yangu imefanya nini? Imeishia msalabani. Ya kwamba kafara za majini mimi si sili. Wakaniambia umejulia wapi makanisa?
Umejulia hapa mambo ya msalaba, sio mambo ya kafara za msalaba, nani alikuambia? Nikamwambia mimi nimeambiwa na Yesu. Wakaambia uache, nikasema mimi ndio naambiwa sasa, nasema ambaye kitu naambiwa mimi. Wakaniacha wakaenda. Sasa ikawa sasa ni adhabu kwangu. Adhabu ipi? Asubuhi kama sijaenda shule lazima nifanye kazi nyumbani. Yaani watoto wengine wavae uniform washaenda. Mimi ndo adhabu ya kupata kazi, nichelewe shuleni, nipigwe. Nisifanye homework, mwalimu aliulize homework nipigwe. Yaani kama adhabu huku nyumbani nikuja niambiwe mimi nipike, nipigwe. Ikawa kazi ni kupigwa kama punda kwa familia yenu, ndugu zako, shangazi zako. Baada ya hapo nikafika kidato cha 4. Nilipomaliza kidato cha 4 nilipita mtihani vizuri, lakini wakakataa kunipeleka university. Wakaniambia sisi tukuendelea kusomesha ili uendelee kutanua hii mambo ya Kristo Kristo hatuwezi. Wakanitafutia mume ambaye ni mwanajeshi. Na huyo mume alikuwa ni mtu mkubwa kuliko mimi. Nilikuwa miaka 17 na yeye ako na miaka 48. Ambaye amewahi kuoa mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Akioa akiwacha, akioa akiwacha. Sasa mimi ndio sasa mke wa tano. Mimi ndio mke wa tano. Lakini alikuwa anaoa anaacha, anaoa anaacha. Sasa nikaambiwa ili upuzi wako huu uache mambo ya Kristo Kristo, lazima tukuozeshe. Hakuna cha kusoma university wala hakuna cha nini. Sasa mimi hapo sina baba, sina mama, sina pa kukimbilia, sina chochote pa kukimbilia, watu wote, familia yote wamenigeukia mimi. Nakimbilia nani? Najua nani? Ikabidi tu sasa nikubaliane na hali. Kweli nikaozeshwa harusi na mtu ambaye miaka 48, mimi kwa miaka 17. Paka hata mnaenda supermarket na mtu mnakutana wanafunzi wenzako wanakuuliza ni baba yako. Inabidi tu najificha nasema lakini sasa hapo nimebanwa, yuko hapa kwa hapa. Ni mtu ako na uwezo, tajiri tu. Alikuwa anaishi kwa nyumba ambayo ya juu ya ghorofa, ghorofa juu, chini na juu, yani nyumba ghorofa, nalala huko juu na nyingine chini. Nikatafutiwa msichana wa kazi ambaye anatoka upande wa Tana River. Upande wa Tana River kule Garissa kuna Tana River, upande wa pili kuna hata Wakristo wanaishi kule. Lakini anakuja kufanya kazi huku jioni anaenda kulala kule. Hapa palaliki Mkristo yoyote jioni usiku. Inabidi mpaka waende walale kule kwao. Nikashukuru Mungu naye ni wa ajabu. Akaniletea msichana wa kazi Mkristo. Si ati wasichana wa Kiislamu wa Kristo wafanya kazi hamuna, wapo. Mungu tu ana maujiza yake. Sasa nikaingia kwa ile ndoa. Kuangalia na ile ndoa, unajua niko na umri mdogo, sijui mambo ya ndoa, sijui mambo ya mwanaume, sijui, kwa sababu kwetu tulikuwa tunachungwa kiasi ya kwamba hauruhusiwi kukutana na mwanaume yoyote ama kuwa karibu na mwanaume yoyote. Ya kwamba wanafadhili ubikira kama ile ya zamani. Hakuna. Sasa ikawa mimi nikulia, ni kama sasa ule mume ananibaka mimi, kwa sababu sasa ni kitu kufosiwa na kulazimishwa. Mara nafungwa kamba huku nafungwa huku kamba ili anibake mimi. Nilikuwa napitia mazingira magumu na mateso kama hayo. Sasa ile kuendelea, nilikuwa naendelea hapo, ule msichana Mkristo nikamuuliza, kule unakoenda hakuna huko mbaya naweza pata Biblia? Akaniambia mimi nitaweza kuletea Biblia, nikampatia hela. Akaenda akaniletea Biblia. Sasa Biblia sijui kusoma, lakini nasoma kama storybook. Naanzia mwanzo nikisoma soma kama storybook. Nikisikia yule mbaba ametoa amekuja anapiga gita, amina ampiga mlango geti pip pip ya gari, nakuta najificha, tunaweka pale kwa dari na naingiza Biblia pale ili asione. Niko na Biblia ili asione ninasoma. Ilikuwa kwa harakati ya kujificha ficha yale ambayo nilikuwa nafanya. Nafanya kwa muda hivyo, nafanya kwa muda hivyo. Akawa sasa saa ingine naangalia TV. TV nilikuwa naangalia kuna kipindi mama mmoja Marekani, sijamsahau mpaka leo. Nilikuwa napenda kumwangalia, anaitwa Joyce Meyer. Kipindi cha Joyce Meyer. Napenda kumwangalia sana, nilikuwa namsikiza neno lake pale. Sasa wakati ninasikiza, akinikuta ninasikiza, anakuja ananipiga na nikanyanga za zile za buti za majini, ananipiga mpaka kuna tunatoka damu. Anaambia kumbe vile naambiwa wewe ni Mkristo ni kweli. Hasa na mimi nasema yeye ni kweli, mimi ni Mkristo. Yaani ukiniambia ujasiri ya mimi kumjibu hivyo, sijui ilikuwa inatoka wapi. Na nikijua mazingira niliyopo na familia ambayo nimetoka kama kwa jamii nilipo, ni jamii ambayo ni hatari, mnajua nyinyi. Basi ilipoendelea hivyo hivyo, siku moja sasa. Kabla hapo sasa nikamwambia hajaipata mtoto huyu mbaba. Hajapata mtoto yoyote katika wanawake wote.
Ila mimi nikaomba Mungu, nikafunga siku 7, nikamwambia Mungu nipatie na huyu baba mtoto ili aweze kujua yule Mungu ambaye nimemfuata mimi ni Mungu ambaye ako na uwezo. Jidhihirishe ndani yangu mimi ili yeye ajue ile Mungu namfuata. Mimi hiari yangu kuomba hivyo ni vipi? Ili yeye aweze kuokoka. Tukawa kitu hiki kimoja. Basi nikaomba, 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 kweli nilipata mimba kwanza ikatoka na miezi 3. Nikapata mimba ya pili. Huku akiniambia ukinizalia nitakununulia gari, nitakununulia hii. Mimi namwambia hakuna cha gari, hakuna cha nini. Mimi cha nataka tu uokoke tu. Ananiambia niokoke nikuwe kafiri. Lakini mimi hiari yangu, haja yangu mimi kuomba Mungu hivyo nizae naye. Si kwa sababu nampenda yeye, kwa sababu mimi sikuwa nampenda, nilazimishwa. Ni yeye Mungu akujidhihirisha ndani yangu ili yeye aweze kuokoka tu. Hiyo ndio ilikuwa jambo langu muhimu. Mungu nayo hakuniangusha. Kweli nikapata mtoto wangu wa kike anaitwa Mril. Nilipozaa sasa akaanza kunilia gari, kuniletea hii, kuniletea hii, lakini mimi hata sikuwa na hizo hayo yote kwa sababu najua ni ya dunia tu. Kwa pili nikapata mtoto wa kiume anaitwa Nurdini. Watatu ndo Jibrili akiwa na miaka 2.5. Huyo mbaba siku moja akawa analala chumba cha juu. Akawa anashuka kwa stairs, mimi sijamuona, niko na Biblia ninasoma. Yaani nimenogewa na ile Biblia, yani akili yote imeingia kwa Biblia ya kwamba sijajua hata, yani sikuwa nasikia chochote. Niko busy naangalia, sikujua hata step, kumbe yeye alikuwa ananyatia nyatia na kuja. Hakuwa na kisu kama zile wa Masai, kwa Kisomali sisi tunaita tori ama safe ambao wanapenda kuweka hapa. Sasa wakawa na ile tori anakuja naye pole pole. Anakuja naye pole pole. Sasa kushtukia mimi nimeshtukia mtu ako hapa. Kuangalia akaanza kufanya ile kisu, kunichoma na kisu. Sasa kufanya ile kisu mimi nikafanya mguu akanichoma hapa. Kisu. Kanichoma kisu na kufanya hivi na kunitarua hivi. Yaani alama kubwa. Aliponifanya ile kisu pale damu ikaanza kubuja, akachukua ile Biblia kukatakata na kuchoma kwa moto. Sasa pale akaniambia sasa hii mguu utaozea hapa, hakuna mtu atakupeleka hospitali. Ikawa ni maumivu, kinonda ni kikubwa, yani kikubwa kwa sababu ilikuwa imeingizwa na ikapona, yani ni kikubwa, sehemu kubwa, shimo mpaka ilifika kwa mfupa katikati ya joint. Sasa maumivu si maumivu, silali, sipalali, yani mguu inauma, imevimba, inafanyia nini? Akaenda akaambia ndugu zangu, ndugu zangu anasema huyu kafiri, hana maana huyu. Wewe ukikufa unajua, kwa sababu wana believe ya kwamba ukiua kafiri unaenda mbinguni. Ndio Waislamu wana believe. Ndio unaona kwa kitabu chao wanasema wapiganieni dini yenu. Lakini sisi kwa Biblia tunaambiwa nendeni mkawafunze na mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani tuwafunze, sio kupigana. Lakini kupigana ndo hayo, piga kafiri, waue kafiri. Yaani mtu ambaye anakataa dini ya Kiislamu. Sasa naomba ua. Ua. Basi ikawa sasa ile wananifanyia unyama. Wanakuja wananiangalia tu wanasema wewe mpaka usipoacha hii mambo yako sisi hatuwezi kupeleka hospitali. Nikakaa na mamiezi kadhaa, mguu inaendelea kuuma, ikaanza kuingia funza. Imeoza yani. Nikaanza kulia. Nikaanza kuomba Mungu. Nikamwambia Mungu, Mungu nisaidie, naomba waguze tu wanipelekee hiki mguu yangu ipone. Na unisaidie niweze kuponyoka kutoka mahala hapa. Na neno langu ni moja tu, nadhiri yangu kati yangu mimi na Mungu. Nikitoka hapa nikiwa hai, nitumikie Mungu huyu kwa maisha yangu yote. Basi nilikuwa naendelea kuomba, naomba, naomba, naomba. Mwisho siku moja huyo baba akaamka akaniambia, ninakupeleka hospitali. Lakini usijaribu kusema mimi ndio nimekuambia nimekudunga nimekuchoma kisu, kwa sababu ukizaliwa nitakuua, nitakuua. Nikamwambia siwezi. Kweli tukaenda, akanichukua na gari siku moja. Kwanza alikuwa anapita benki kutoa hela kwa ATM. Kutoa hela kwa ATM alisahau pin yake ya ATM. Sasa mimi nikaa kwa gari tu, akarudi akakaa kwa kiti pale. Akaniambia, mimi nimesahau pini. Turudi nyumbani kwa sababu hata sikumbuki pini ilikuwa nini. Na nikiweka kadi yangu mara ya pili itamezwa. Sasa mimi nikaanza kutoka kwa nia yangu, nikamwambia Mungu, nioneshe tu hiyo namba nisirudi nyumbani. Nikirudi na nyumbani kutaka kunipeleka tena itakuwa ni issue. Itakuwa tena ni kazi kubwa tena kumtoa pale. Mungu tu nisaidie. Mungu akaniitikia. Namba zake 4 za pin ambayo hajawahi niambia maisha yake mimi ikakuja kwa mbele ya macho yangu. Ilipokuja mbele ya macho yangu nikamwambia ama ilikuwa namba hii na hii na hii.
Namba hii na hii, akaniambia ulijuaje? Wewe ndio nakwambia ni mchawi. Wewe shetani, wewe mchawi. Akanipiga kofi. Ile ngumi ile ambayo uko natarajia sasa unakuta paka hizo lips zinavimba. Akasema usijaribu kusema mimi nafanya hivi. Akaenda akatoa ile hela akanipeleka hospitali. Sasa huku na huku sasa inatoa damu, huku imevimba. Yuko hapa daktari hapa amesimama hapa, siwezi sema. Imebidi tu nisimame pale. Daktari akasema, imekuwa vipi? Nimwambia tu nimeanguka, kuna wire ilichoma, kitu kama hicho, kwa siwezi kusema. Yuko pale. Sasa daktari kuangalia pale ile nyama za hapa juu ya kwamba zimeozaoza. Yaani hii hapa ambayo ya kwamba haiwezi kushoneka. Ya kwamba uzi kingine ni kujikata, nyama inajikata kwa kuoza. Ikabidi nikatwe nyama mapajani. Nije nibandikwe huku iweze kushoneka. Akatoa mafunzo akaanza kuambia hii mguu ingekaa wiki nyingine, mwezi mwingine mmoja, basi ingebidi tufanyaje? Ingekatwa mguu. Sasa akawa ananitoa nyama huku kwa mapaja, wananibandika huku kwa sababu ilikuwa shimo ambayo nyama hata hamuna tena. Na ile nyama ambayo kwa hapo juu imeshakuliwa na ile funza haiwezi kushoneka. Kabandikwa ikaanza kushonwa. Nikarudi nyumbani. Huku nikapewa tu madawa na mapainkiller, nikarudi nyumbani. Nilikuwa nakaa kwa wheelchair miezi 8 kwa wheelchair bila kutembea kwa sababu ya hii mguu. Baadaye baadaye wakaanza kunimagia maji moto kwa hii hapa ankle, kwa hii joint ya ankle. Maji yanachemshwa kama ya kuku. Na magiwa hapa, yani ili nisitembee nisitoke pale, yani niwe kiwete nisitoke pale kabisa. Sasa ile ngozi zinatoka zinauma. Mpaka leo hii mguu kuna wakati nafika inavimba yenyewe tu. Pale kwa ankle zinavimba mpaka viatu siwezi kuvaa. Hata masehemu mengine naenda kualikwa kwa kuhubiri unakuta nikimove na viatu vile naenda kuhubiri na mguu naanza natoa viatu naanza kuhubiri bila viatu ajili ya mguu kuuma. Ikawa sasa hii mguu kwa sababu ya kuchoma na maji moto pamoja na ile magoti inakuja inauma kuanzia huku mpaka huku. Kwanza wakati kama ya mvua ya baridi ndio inauma zaidi. Sasa na hii zaidi kwa mpaka naambiwa sasa mpaka uende Muhimbili upigwe pasi. Na pasi kupigwa pasi, pasi weke kwa mashine kwa mguu. Ni mpaka uende na wiki kwa wiki unaenda kunaenda na hela. Sasa mimi siwezi, lakini naomba Mungu ataendelea kunisaidia hapo. Baada ya hapo nikakaa kwa wheelchair miezi 8. Wakaona mimi bado si naendelea tu na ile kuangalia kipindi changu. Biblia nikatuma tena yule dada Biblia ya pili. Na nasoma na ficha kule. Sasa hata watoto wangu wakiwa wanacheza hapo nje kwa miaka 4 5, wakisikia tu gari pip, mama mama ficha ficha Biblia, ficha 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 baba huyo. Ilikuwa kazi ni maisha ni hayo. Mara ya mwisho wakaona mimi siwezi. Wakachukua akanifungia ndani ya chumba kimoja ilikuwa pembeni, ambaye dada wa kazi alikuwa analala. Nikafungiwa pale, sipewi maji, sipewi chakula. Wakaniambia mpaka utakubali kuachana hayo na acha ndo tutakutoa pale au tutakuua. Ikawa sasa yule mtoto ambaye niko nayo ambaye anaitwa Jibrili miaka 2.5 anatolewa kule, anapelekwa na analishwa, narudishiwa mimi kuna kwa sababu alikuwa ananyonya. Nakaa naye pale ndani analia kwa sababu yangu, nakaa naye pale ndani. Sasa ile dirisha ilikuwa na wavu wavu. Yule dada alikuwa anajaribu kuweka pipe ya maua ile alikuwa anamwagia hapa ili ajaribu kuingiza maji huko, anakata kidogo pipe ili mimi nifanye hivi nijipate hata maji ya kukauka huku, ya kupitiliza huku. Lakini hata maji ile sipati, tone moja sipati chochote. Nakosa nguvu. Naendelea kuomba Mungu. Nikamwambia Mungu, wewe ndio ulifanya nipeleke hospitali. Naomba Mungu nadhiri yangu ni yale yale tu, niepushe na hii ili niweze kufanya nini? Kukutumikia milele. Nilikuwa naendelea sasa, wanakuja kila siku wanafungua mlango. Wananiuliza. Wananiuliza, umekubali ama bado? Nasema bado. Alafu kijiuliza sasa ujasiri niko nayo kwa jibu hivyo, nakwambia nilikuwa nashangaa ujasiri inatoka wapi. Lakini nilikuwa najua kifo iko mbele yangu kwa sababu yao. Mwisho akasema leo ndo mwisho, siku ya tatu. Leo ndo nakuja kukubembeleza ya mwisho. Ndugu zangu, kaka zangu wakubwa, huyo mume, shangazi yangu. Kuniambia kwamba leo ndo siku ya mwisho au tunakupeleka kule, tunakupeana kwa wale washababu pale. Uwawe kwa maumivu, na wale wakikushika wanakuua kwa maumivu. Kwa maumivu kivipi? Leo wanakukata masikio, kesho masikio hii nyingine, kesho hii mkono hapa. Ili usarende, urudi nyuma, useme narudi kwa Uislamu. Mimi sasa wakati mwisho najua wameenda kuweka gari service ili wakuje wanipeleke mimi sasa. Nikaomba, nikaomba Mungu, nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu niokoe katika hii kifo. Nitakutumikia milele. Sina uwezo wa kujitetea, wewe ndio uwezo wangu. Sina pa kukimbilia ama kukimbilia ni wewe tu. Mungu niokoe.
Sasa pale watoto wangu wawili wale wakubwa wamekuwa kwa mlango. Wamelalia mlango hivi wanalia. Na mimi niko ndani. Vile anaendelea kulia niko ndani naomba, nimechoka. Yaani nimeomba mpaka nimechoka mwili sasa tu nimelala tu. Yaani usingizi ulikuja sijui kutoka wapi. Nimekaa pale na ule msichana wa kazi mpaka ananiambia, "Ai mama jani, mama Mrili, sikubali tu. Ukubali wachana hapo usiuawe." Namwambia sikubali. Sikubali. Wacha tu nife kama ndo kufa nife. Utakufa wewe, si unajua nyinyi watu wenu walivyo. Naambia hivyo hivyo. Mwisho Mungu akafanya muujiza wako, machozi ya ile watoto wangu wananililia kwa pale. Na mimi nimelia. Ule mlango kwa sababu wameshafunga kifuli, wameenda na kifunguo na wamefunga kule getini, wamefunga kwa nje. Mlango ule mtoto akawa na mlango ikafunguka pa, mtoto akaangukia ndani ya kile chumba. Baada hao wakaamka. Mama, mama, amka, amka, mlango umefunguka. Nikauliza kifunguo umetoa wapi? Hamna kifunguo, mlango tu umefunguka. Namuuliza yule msichana kazi, umefungua na mlango? Hamna, imefunguka. Sasa mama toroka, natoroka naenda wapi? Tukiangalia geti, kumbe geti ndio amekuweka kwa meo juu amefunga kifuli. Natokea wapi? Ikabidi tufanyaje? Nizungushe ile drum ya maji ambayo ilikuwa nje kule tunatengea mvua. Tukazungusha tukazungusha tukaweka pale kwa ukutani. Nikapanda juu. Hasa sikujua mahali pa kwenda, sijui nakimbilia nani, naanzia wapi. Ikabidi nifanyaje? Nichukue ile mtoto tu mdogo, wale wengine nikawabusu, nikamwambia mama nitarudi kuwachukua. Kama nitakuwa hai nitarudi kuwachukua. Nikachukua ile mtoto nikamrusha kule nyuma ambaye anaitwa Jibril. Kumbe kule naye kulikuwa na ploti nyingine imemalizwa kujengwa, ameweka tu fence ya waya. Ule mtoto akakatwa na waya huko. Analilia huko. Na mimi nikaruka. Ule dada akanipa shilingi 10,000 ambaye 200,000, ambaye mshahara yake akanipa mimi. Na mimi nikaruka. Nilivyo hivyo na nguo ile mvana ile mtoto ngodo sisi nikatoka. Sasa nikaona nikipita kwa barabara ya lami nitakutana na wao. Watanishika, afadhali niingie porini. Nikaingia porini, porini ndani ndani, kumbe nazidi kuingia ndani Somalia ndani ndani. Nilipofika jioni, sijui nilikotokea, sijui naenda wapi. Nasikia tu mafisi wakifanya ku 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 ku, yani vile anacheka. Kama ni mgurumo ya simba unasikia kwa mbali, unasikia simba, unaweza kusikia sauti hapa lakini unaona kama iko mbali, lakini kwa maeneo hayo tu. Sauti ya simba. Maeneo hapo hivyo ni kichaka ambaye yani mpaka hata ufanye fanye hivi vichaka ndio uweze kupita. Hakuna yani bali barabara. Labda saa nyingine ukuta tu footstep ya mang'ombe na nini pale. Ikabidi nimefika usiku nichukue mtoto nimkumbatie mimi nilale chini ya miti, nikamwambia Mungu wewe ndio ulinifungulia milango. Na hapa najua utanilinda nisiliwe na wanyamapori au nisikutane na wao ambayo kina Alshababu na hao wengine mashifta wale. Basi nikachukua mtoto wangu nikakumbatia nikalala. Lakini cha ajabu nililala kama niko kwa godoro. Nililala usingizi kweli. Nilipolala ile usingizi sawa sawa. Asubuhi yani kama ni jua ilinimulika sana nikaamka. Wakati mmoja nikakuta shuka nyeupe. Shuka hii hapa. Hii shuka ni kubwa sana lakini weka tu kidogo. Hii shuka ndio nilifunikwa nikiwa nimelala na mtoto. Yaani nilifunikwa shuka kabisa hivi. Kiasi ya kwamba najisikia kama niko ndani ya nyumba. Nikaifunikwa ile shuka. Hii shuka hii. Nilipoamka nikakuta ile shuka, najaribu kuangalia nyayo ya watu hamna. Nikachukua ile shuka nikajua tu ni Mungu ameniletea kwa sababu yeye ndo alinifungulia mlango na yeye ndo amenilinda. Ya kwamba nimetia moyo wangu na nikaamini kwamba alinifunika na hii kwamba hata kama kuna adui wako hapo iwe kama ni damu yake imenifunika nisionekane na maadui. Basi nikachukua ile shuka nikaanza kutembea. Ni siku ya 4 sijakunywa maji wala sijakula na napepesuka na shida kubeba mtoto. Mtoto analia njaa, sina matiti hata siwezi mpe maziwa, hamna kwa matiti. Naanza tu nikitembea nikienda hivi. Nikiomba Mungu nisife pale porini, alafu mtoto sijui naye atakuliwa na wanyama. Nikatembea nikakutana na Wasomali ambaye ni wanachunga na wao ng'ombe na ngamia. Wao nani wafugaji. Sasa siwezi kuambia direct nimetoka vipi, nimekuja vipi, kabidi nidanganye. Nikamwambia kuna familia yangu walikuwa wanatafuta maji, walikuwa wanaenda Tana River kule. Kuna mto kule mbele ya Tana River kidogo ambayo watu wametengea maji, ng'ombe na nini kunywa maji pale. Wameenda kule, sasa mimi nimepotea barabara kwa sababu waliniwacha nyuma. Naomba mnielekeze wapi. Wakanipatia kijana miaka 16. Akanisindikiza. Na kumbe niko hapo paka kule ni kama kilomita 6 nyingine natembea. Kwanza nikawaomba wanipe tu maziwa ninywe ajili ya njaa. Wakakamua ngamia haraka haraka na ile kibuyu, wakanipa nikakunywa.
Na nikapatia mtoto wangu akakunywa. Nikafanya nini? Tukaanza safari na ule mtoto. Aliponifikisha mahali akaniambia, unaona ile mti pale? Kumbe hapo ananiambia ni kilomita nyingine 2 nitembee. Ikawa natembea lakini sina nguvu, ile maziwa bado hajanisaidia chochote. Napepesuka, ile shuka ndo nimebebea mtoto wangu ndo kama tu ndo natembea nayo. Kutokea pale nikatokea kweli mbele ya kama hapa Tana River kule na natokea hapa. Nikapita bari ya pale ya polisi ambayo bari ya polisi ya Kenya ambayo wanapita pita pale, mimi nikapita nikaenda kule mbele. Nikasimama hapo, sijui nakoenda, sijui naanzia wapi. Nikakuta gari natoka Garissa inaenda Nairobi, mimi nikaingia ndani. Kuja moja kwa moja nikafika Nairobi, sehemu inaitwa Eastleigh, na sehemu Eastleigh pale ni Wasomali, 99% wa Somali, sehemu ya Wasomali. Nikaogopa pia wale watu wanijue mimi ni Mkristo kwa maisha yangu. Ikabidi nitafute sehemu, nikasikia tu gari inasema Kiserian Kiserian, sikujua ni wapi. Mimi nikaingia kwa Kiserian, nikaenda kule. Ni sehemu nje ya Nairobi kidogo tu, sio mbali. Basi nikaenda pale nikakodi kwanza chumba kimoja, nikalala guest kwanza siku ya kwanza, siku ya pili nikakodi chumba. Chumba sina godoro, sina chochote, nilikuwa nalala kwa sementi. Na ile shuka tu ndo tunajifunika. Asubuhi nikaanza kuzunguka kutafuta vibarua. Kutafuta vibarua kwa ujenzi, sijui kujenga wala nini, lakini natafuta vibarua nipate chakula na mtoto asilale njaa. Wengine walikuwa wananikataza, wananiambia wewe ni afisa wa usalama. Msomali mgani anafanya kazi za ujenzi? Hata wanaume wenu hawafanyi kazi za ujenzi. Nyinyi Wasomali ni matajiri. Wewe inakuwaje leo wewe ni afisa wa usalama unakuja kutuchunguza? Vitu kama hizo wengine kwa wanafanya mpaka wasinipatie kazi. Basi dada mmoja, nikakutana na dada mmoja alikuwa ni engineer anajenga jenga, nikaenda nikamwomba yule mama akanielewa. Yule dada akanipa kazi, nabeba zege, nikajifundisha mpaka hata kukoroga nini sementi. Hivyo hivyo nika mtoto namkalisha chini ya mti, nafanya hivyo. Kuna mama anakuja pale wanapatiana chakula. Wanauza chakula kwa fundi mafundi pale. Na mimi ndo nanunua chakula pale, na ile hela ambayo tunapewa ni 500 ya Kenya ambayo ndio 10,000 ya Tanzania. Napewa hela kidogo, tunapewa hela tunanunua chakula, nashibisha kwanza mtoto, ile anabaki ndio mimi nakula. Kwa maana mimi sishibi, lakini nafanya kazi ngumu. Kwa ile harakati ambayo inaendelea hivyo, narudi jioni tunalala kwa sementi. Lakini ukisimama na Mungu kuna siku Mungu atakuona.